Nafikiri kwamba idadi kubwa ya magoli inatuingiza kwenye wakati mgumu kama timu, lakini kwa upande wangu nadhani ni changamoto ya kuweza kwenda kufanya masahihisho ya namna gani leo nimeweza kucheza na kufungwa idadi kubwa ya magoli. Tulianza vizuri, kuona wenzetu uwezo wao mkubwa ulikuwa kwenye eneo la kiungo. Tulijaribu kujitahidi kwenye eneo la kiungo kuwa salama, tulikwenda hivyo nadhani mpaka dakika ya 38. Bahati mbaya wakapata goli la kwanza, tukatoka half time, tumezungumza, tulirudi kipindi cha pili, tumejaribu kutaka kupush kuona kwamba tunasawazisha lile goli na kucheza kwenye hali ya tahadhari. Bahati mbaya tulifanya kosa, wenzetu wakapata red card, na red card ile ilikuwa ni moja sababu ya kuanza kupotea. Kadiri muda ulivyokwenda, ile hali ya kuvumilia, kuhimili game, watu walipoteza confidence, wenzetu wakaweza kupata goli lingine na tukafanya kosa lingine tena tukapata kadi nyingine nyekundu, kitu ambacho kilituumiza. Lakini pamoja na hilo, utokaji wa goalkeeper wetu wa kwanza pia nao ilikuwa ni sababu. Aliyeingia nadhani aliingia kuta mechi iko intensity iko juu sana, alishindwa kuhimili kiasi kwamba tukajikuta tumekuwa kiakili tumeshindwa kuhimili na kubeba mzigo wa kufungua goli 5. Lakini pamoja na kupoteza mechi goli kwa goli nyingi, mechi kwa goli nyingi, lakini bado hatutakata tamaa kwa sababu timu ipo, tutakwenda kufanya masahisho na imani katika eneo tulilokuwepo, mechi zinazokuja tukicheza kwa ubora mzuri na kutafuta ushindi, tutazidi kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi.